Mtazamaji, unatupata moja kwa moja kutoka ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Mwalimu Julius Nyerere hapa jijini Dar es Salaam kwenye maonyesho ya nne ya wiki ya viwanda ya nchi za maendeleo kusini mwa Afrika SADC. Karibu sana uwe nasi ili tuweze kukujuza mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika maonyesho haya na uweze kujua fursa ya biashara, fursa ya uwekezaji, fursa ya masoko ambayo inaweza kupatikana katika maonyesho haya. Naitwa Fatuma Matulanga, nipo na mwenzangu.
Naam, mimi ni Mbozi Katala. Fatuma, kama tulivyoshuhudia hapo jana maonesho haya ama wiki ya viwanda ilizinduliwa rasmi na Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli, na kuna mengi ambayo alisisitiza wakati wa uzinduzi huo, lakini kikubwa alielezea umuhimu wa viwanda katika kuwaletea maendeleo wananchi, hususan wanachama wa jumuiya hii ya maendeleo kusini mwa Afrika. Lakini pia akazungumza kasoro mbalimbali ambazo pia nazo zimekuwa zikichangia sana kukwamisha yale maendeleo ya pamoja katika nchi hizi wanachama. Sasa kwa kina hii leo tutapata kujua kwa sababu tuna wanasema jungu kuu lenye ukoko Tuko nalo hapa.
Halikosi ukoko. Asante sana, na tupo na Dr. Johansein Rutaihwa, yeye ni mkuu wa idara ya biashara na ushindani ya SADC. Karibu sana Dokta.
Asante sana. Asante.
Maonyesho yameanza.
Ndio. Tena kwa kasi kubwa.
Sasa kwa kasi kubwa. Mtazamaji angependa kujua hiyo kasi kubwa ni ipi?
Kwa kweli washiriki ni wengi na kila unapopita nchi inaweza kusema imezizima. Kila mtu sasa hivi anaongelea SADC. Hata nje ya mikoa nimekuwa nikipata message nyingi na WhatsApp nyingi kwamba jamani, SADC mnafanya nini? Mmeifanya nchi imetulia sasa hivi. Kila mtu ni SADC, hakuna kinachoendelea.
Mambo gani muhimu ambayo yanapatikana katika viwanja hivi, kwa sababu Watanzania wanatamani kujua tunafikaje, tunaonaje hayo maonesho, wajasiriamali wamejitokeza, kuna wengine wako mtaani pia bado hawajajua wanafika vipi hapa.
Ni kweli kuna mambo mengi mazuri sana naweza nikasema. Ukiusoma mkakati wenyewe wa maendeleo ya viwanda ndani ya jumuiya za nchi za Afrika SADC wa mwaka 2015 2063 utaona kabisa unajikita kuelezea kwamba sehemu mojawapo ya kuweza kutangaza mkakati huu ni kuhakikisha kuna ushiriki wa wadau wote katika utekelezaji. Na ushiriki huu tunaweza tukauona katika maonyesho haya. Kuna kina mama wengi wamejitokeza kuonyesha bidhaa zao, kuna vijana wengi wamejitokeza, kuna makampuni mengi yamejitokeza. Na wote hao waliojitokeza, ukiangalia aina ya teknolojia wanayotumia katika kuzalisha bidhaa zao imetofautiana kwa kiasi kikubwa. Kuna hii teknolojia ya chini, kuna teknolojia ya kati na teknolojia ya juu. Na hili ndio tunalotaka ndani ya jumuiya kwamba ifikapo mwaka 2040 at least bidhaa zetu ambazo zinazalisha kwa teknolojia ya hali ya juu ifikie asilimia 40. Na vile vile ajira itokanayo na swala la viwanda iweze kupanda kwa kiasi kufikia at least watu milioni 200 kwa mwaka 2040. Sasa utaona kabisa kwamba kipindi hiki watu wamejitokeza kwa wingi sana, na wale ambao hawajaweza kuja naweza nikawaambia tu kitu kimoja kwamba wanakosa mengi. Hii ni nafasi ya adimu ambayo kila mtu angetamani aipate, ila ni wachache tu ambao wameweza kuipata. Na Tanzania kwa kuwa ndio wenyeji wetu kwa mwaka huu, ni nafasi pekee kwa wananchi wote, hasa watu wanaojihusisha na masuala ya viwanda, kuja kutafuta fursa, kuja kubadilishana mawasiliano na wenzetu waliokwisha endelea. Kuna washiriki kutoka German, kuna washiriki kutoka China hapa, kuna washiriki kutoka Austria, kuna washiriki kutoka Afrika ya Kusini. Hizi ni baadhi ya nchi ambazo ukiangalia katika masuala ya viwanda zimepiga hatua ukilinganisha na nchi zetu. Kwa hiyo ni fursa kwao hawa wenzetu ambao wako hapa Tanzania na nchi wanachama ambao wameshiriki vile vile kuweza kukutana na hawa wenzetu ili kuweza kubadilishana uzoefu na kuweza kupata mawasiliano na kuona kwa kiasi gani wanaweza kuwasaidia. Mathalan, kama nilivyokwisha elezea kwenye wakati naongea na radio, ni kwamba bidhaa zetu baadhi yake chache zake zinatumia teknolojia ya chini, na unaweza kukuta labda maisha yake au uhai wa bidhaa ile unakuwa ni mfupi sana. Kwa mfano nikatoa mfano labda wa asali au bidhaa zitokanazo na kilimo. Bidhaa hizi utagundua kwamba zilizo nyingi kwamba uhai wake mara nyingi unakuwa ni chini ya miezi 6 mpaka miezi 3. Lakini kwa kukutana na wenzetu ambao wamekwisha endelea, wanaweza wakawasaidia kuwapa teknolojia ya juu ya kuonyesha kwamba kufanya bidhaa zao ziweze na kuwa na kipindi kirefu cha maisha ndani ya mwaka mmoja au mwaka mmoja na nusu na kuendelea. Vile vile kwa sekta zingine ambazo tumekuwa tunazipromote kama madini, kama pharmaceutical.
Tanzania tunajua ina viwanda vingi vya pharmaceutical, na kilio kikubwa cha Tanzania sasa hivi au jumuiya ni kwamba upatikanaji wa dawa muhimu kwa wananchi bado uko chini, na tunataka hili lifanyike ndani ya jumuiya. Na kwenye hili utagundua kabisa au utaona kabisa Tanzania wamepewa nafasi ya pekee kwamba kupitia MCD, Medical Store of Tanzania, wao ndio wanunuaji wakuu wa madawa kwa ndani ya jumuiya. Wanachofanya ni kwamba wanakusanya mahitaji ya nchi zote husika, wananunua kwa niaba, na lengo lake ni kupunguza zile gharama za uagizaji wa madawa na vile vile kuwa na nguvu ya pamoja, kama alivyosema Mheshimiwa Rais jana kwamba nchi zetu hazina uwezo wa kuamua bei, ila wanaamua wakubwa. Sasa kwa kupitia MCD, hii kitu inaitwa pool procurement, kwa maana ya kununua madawa kwa pamoja, tunapokuwa na ile nguvu ya kuweza kuongea kwenye swala la bei kwamba tunahitaji dawa kiasi hiki na hii ndio price ambayo tungependa, kwa sababu tuna nchi 16 na wote hao wanahitaji madawa. Kwa bei hii tunadhani tunaweza tukashawishika kununua kwa pamoja. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba ni fursa pekee na kwa watu kuichangamkia, vile vile ni fursa kwa pekee kwa nchi yenyewe vile ambao kwa Tanzania waliopo hapa ambao kwenye hii sekta kuendelea kutuunga mkono juhudi zinazofanyika ndani ya jumuiya na vile vile kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais. Na lingine ambalo nikasema kwamba kwa mwaka huu unaweza kuona kwamba ushiriki umekuwa mkubwa sana, lakini kuna kitu cha kujifunza katika hili kwamba mikakati, mipango na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewasaidia sana Watanzania kufika hapa walipo. Sasa hivi Tanzania ina airline, ndege yake ya Air Tanzania ambayo ina fly kwenda nchi mbalimbali za ndani ya jumuiya. Hii imekuwa ni chachu kubwa kwa washiriki wengi kuja kuweza kushiriki. Kwa maana tulikuwa na ndege chache ambazo zinakuja Tanzania, lakini kuongezeka kwa Air Tanzania imewasaidia washiriki wengi kupata kwanza tiketi kwa bei ya chini, kuweza kuwarahisishia na kufika katika maonyesho haya.
Dr. Rutaihwa, miongoni mwa umezungumza vizuri sana kuhusiana na ushiriki umekuwa ni mzuri. Wasiwasi wangu ni kwamba swala zima la soko mmeliangazia kiasi gani? Maana Mheshimiwa Rais jana alisema tununuliane bidhaa sisi kwa sisi ili kuweza kuchochea uzalishaji na pengine bidhaa zetu zichakatwe katika nchi humu humu, tusiuze bidhaa ghafi.
Utagundua kabisa ndani ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC tuna population ya watu milioni 324. Hii ni market tosha kabisa ndani ya jumuiya kuuziana sisi kwa sisi. Ila changamoto imekuwa bado kwamba aina ya biashara tunayoifanya ni chini ya asilimia 21. Hiyo ndio intertrade ambayo tunaifanya kwa pamoja. Na sasa nini tunasema kama jumuiya ili tuweze, unajua swala la soko sio kwamba tu kwamba kwa sababu tupo tayari soko liko moja kwa moja, hapana. Ndio maana mkakati wetu unasema kabisa tunaangalia sekta tatu, kwa maana sekta ya agro processing, sekta ya madini na sekta ya pharmaceutical. Na katika hili ni jinsi gani tutaweza kuziaddress sekta hizi na kupata masoko. Tunachosema kuna kitu kinaitwa mnyororo wa thamani. Mnyororo wa thamani unawapa nafasi nchi wanachama kuangalia ni eneo gani katika ule mnyororo wa thamani ambalo unaweza kufanya vizuri ukilinganisha na nchi wanachama wengine ili kuweza kupata soko ndani ya jumuiya. Mathalan, napendaga kutolea sana mfano mnyororo wa thamani wa ngozi, kwa sababu ni moja ya minyororo ambayo ni mirefu sana, kuanzia utunzaji wa ng'ombe mwenyewe, unavyomkuza ng'ombe wako, unavyozalisha ile ngozi yake baada ya kumchinja, ile ngozi unaitunzaje? Baada ya kuitunza ile ngozi unaenda sehemu ya tatu ambayo sasa ile ngozi inachakatwa na kuwa ya blue. Baada ya kuwa ya blue inaenda stage nyingine ambayo inachakatwa zaidi, inakuwa ngumu kwa kiasi fulani. Baada ya hapo inatengenezwa kuwa sasa ngozi kamili iliyokamilika, na mwisho sasa inaanza kutengeneza bidhaa mbalimbali, viatu, mikoba, mikanda na kadhalika. Sasa mathalan kwa nchi wanachama, ni nchi gani ambao wanajijua kabisa kwamba wao kwamba kwa ukuzaji wa ng'ombe hakuna atakayewazidi? Jikite pale, tutahakikisha tunazalisha ng'ombe kwa kiasi kikubwa sana ili tuwauzie nchi wanachama wengine, kwa sababu hatuwezi kwenda labda segment inayofuatia. Mwingine atakwambia kwamba mimi naweza nikasema kwa mfano wa ng'ombe, tunajua Tanzania ni moja ya nchi ambazo zinafanya vizuri katika swala la kuwa na wanyama wengi, na nadhani sasa hivi ni nchi ya pili ikitoka baada ya kutoka nadhani ni Ethiopia, na ime overtake Sudani baada ya Sudani mbili kusplit. Sudani ilikuwa ni ya pili, Tanzania ni ya tatu, ila baada ya hizi nchi mbili kusplit, Tanzania sasa hivi ni ya pili na Sudani inafuatia. Lakini ndani ya jumuiya kuna nchi kama Botswana vile vile ni wazuri katika utunzaji wa wanyama. Kuna nchi kama NAMIBIA. Sasa je, ni kwa kiasi gani nchi hizi Zinajitambua na kuelewa kwamba sisi tuna advantage katika uwekaji wa ng'ombe. Mwingine atakwambia sisi advantage kubwa tulionayo ni katika sehemu ya utunzaji wa ngozi. Mnyama huyu akishachinjwa, sisi tuko vizuri jinsi ya kuitreat hii ngozi, kwa sababu tumegundua na tumeona mara nyingi kwamba ukienda kwenye hizi abattoirs, kwa maana sehemu ambazo wale nyama wanachinjwa, utakuta kuna uharibifu mkubwa sana wa ngozi hizo. Ni kwa sababu tu zile storage mechanism haziko vizuri. Sasa ni kwa njia hiyo kama nchi wanachama, na ndio tumekuwa tukiwaeleza kila siku na tumekuwa tukilisimamia hilo kwamba tuhakikishe nchi wanachama zinajikita katika ile mnyororo wa thamani maeneo ambayo wao wanafanya vizuri zaidi. Kwa maana hii itawasaidia kuweza kupata soko la watu 324. Kwa unapolizungumzia soko la watu 324, sio kwa ujumla wake kwamba kwa maana tu nikizalisha bidhaa yangu nitapata moja kwa moja, no, kwa sababu bidhaa zote tunazozalisha, iwe maji, iwe vinywaji vya baridi, iwe vyakula, hatuko unique duniani. Tanzania hii inazalisha maji ya aina fulani, vile vile nchi mwanachama mwingine anazalisha maji haya hayo. Sasa ni kwa kiasi gani mna compete kwa soko lile lile, kwa sababu haliongezeki. Ni watu 324 waliopo ndani ya jumuiya.
Milioni.
Milioni, yes, bilioni 324 hawawezi kuongezeka kwa kipindi hicho, na wote mnazalisha maji. Sasa ili muweze kupata soko hilo, ni lazima tugawane, tuseme kwamba sisi ni wabora katika kutengeneza chupa, sisi ni wabora katika kutengeneza vifuniko vya chupa hii. Kwa maana hiyo tukuta wote tunashare soko lile lile, na vile vile itatusaidia kukuza maendeleo ya kiuchumi na kuongeza ajira kwa watu wetu.
Ili kuifikia hiyo nafasi, sasa SADC ina nafasi gani ya kumwezesha mwananchi wa SADC kuweza kufikia kiwango hicho cha kuweza kuzalisha bidhaa na kuziongezea mnyororo wa thamani?
Asante. Sisi kama SADC, sisi ni, unajua ni international, ni intergovernmental institution, kwa maana ni watumishi wa umma vile vile, lakini role yetu kubwa tunachokifanya ni kuandaa mazingira ya kuwawezesha watu wa sekta binafsi kuweza kuoperate. Na kama mlivyoshuhudia jana, Mheshimiwa Rais amezindua baraza la uwezeshaji la SADC ambao sasa Tanzania ndio mwenyekiti mpya wa baraza hilo. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa pamoja na kwa ukaribu sana na baraza hili kuhakikisha kwamba yale matatizo yote wanayokumbana nayo wafanya biashara katika maeneo mbalimbali ya utekelezaji wa sera hii tunayatekeleza, na mostly ni upande wa sera, na tumekuwa tukifanya haya kwa kushirikiana na nchi wanachama, na kwa sababu sisi SADC kazi yetu kubwa ni kuratibu. Huo ndio mkataba wetu ambao wananchi wanachama wametupa mamlaka hayo. Tunaratibu utekelezaji. Utekelezaji wenyewe upo ndani ya nchi wanachama wenyewe. Wao ndio wana mamlaka kutekeleza, na wao wanatakiwa waje kwetu watuambie sisi tumefanya hivi, ila sisi tunaratibu ikiwemo kuwajengea uwezo na kuaddress matatizo yote haya ambayo watu wa sekta binafsi wamekuwa wakikumbana nayo katika utekelezaji wa mkakati huu.
Aha. Moja ya jambo ambalo limekuwa likilalamikiwa pia na watu wa sekta binafsi, wanasema kumekuwa na vikwazo vingi ambavyo vinachochea kukwamisha ufanyaji biashara katika ukanda huu wa kusini wa maendeleo kusini mwa Afrika. Pengine hili Secretariat imeliangalia kwa kiasi gani?
Naomba tu kwanza niseme kitu kimoja. Swala la vikwazo vya kibiashara halipo ndani ya jumuiya ya SADC tu, na jumuiya zingine ambazo ndani ya Afrika bado zinakumbana na hili. Vile vile vikwazo hivi viko hadi nchi za Ulaya. Tunapotaka kuuza bidhaa zetu, vikwazo hivi vipo. Lakini hii yote haitufanyi sisi kama jumuiya kutotimiza wajibu wetu. Tumekuwa na mikakati mbalimbali na program mbalimbali za kuhakikisha tuna address vitu hivi. Mojawapo ya mkakati, tunaelewa kabisa kwamba connectivity au muunganiko wa nchi za wanachama bado ni tatizo, hasa kwa swala la barabara, miundombinu yote kwa ujumla wake, umeme. Tuna infrastructure master plan ambayo lengo lake hii yote ni kuhakikisha tunaunganisha nchi wanachama, mtu aweze kusafiri kutoka Durban kwenda Angola, kuja Tanzania, kupita Zambia, ikiwa ni barabara ya lami pasipokuwa na vikwazo barabarani. Vile vile tunahakikisha kwamba tuwe na muunganiko wa airlines, kwa maana mtu anayetoka Botswana, makao makuu ya SADC, aweze kusafiri moja kwa moja kuja Tanzania bila kupita nchi zingine. Hiyo tumekuwa tukifanya kwa spidi kubwa, na mtakumbuka kabisa kwamba jana mkurugenzi, katibu mtendaji wa SADC amelizungumzia kwa ndani katika speech yake swala la barabara na miundombinu kwa ujumla. Vile vile swala la nishati hasa ya umeme. Tunajua ili kiwanda kiendelee, nishati ya umeme ina nafasi kubwa kubwa sana. Mathalan utaona sasa hivi kwa nchi kama Ethiopia thamani au bei ya umeme ni 0.3 cents per kilowatt. Ukija kwa nchi za kwetu hizi za SADC unakuta kwamba ina range kwenye 0.14 mpaka 0.17 per kilowatt, ambayo ni kubwa sana. Sasa nini inamaanisha kwa hii?
Ni kwamba gharama zote za uzalishaji nao zinahamia kwa mlaji, kwa maana bei itakuwa juu. Sasa kama jumuiya tumekuwa tukilishughulikia hiyo kupitia Energy Power Pool Master Plan ambayo upande wa Tanzania EAC imeshaanza kutekeleza kama jumuiya, na SADC sasa na sisi tunatekeleza ili kuhakikisha kabisa kwamba changamoto hizi na vikwazo hivi ambavyo vinawakuta wafanyabiashara vinakuwa address. Na hatuishii tu hapo. Katika mikakati yetu na program zote ambazo tunafanya, tumekuwa tukihakikisha tunaliaddress hili kupitia sekta za kilimo, kwamba tunaelewa bidhaa nyingi ambazo bado tunafanya biashara ni za sekta ya kilimo. Tumekuwa tukiwaelimisha watu wa private sector kwamba nini kinatakiwa kifanyike kuhakikisha kwamba bidhaa zenu hazikumbani na hivi vikwazo kwa muda mrefu ndani ya barabara, kutokana na kwamba ile duration yake ya kuishi ni ndogo sana, ni fupi sana. Mtu akisafirisha nyanya yake kuitoa Gaborone anaipeleka Zambia, kama hutamruhusu mtu huyu aitransport kwa haraka sana au storage yake hata kuwa ameelekezwa afanyeje storage yake, ni nafasi kubwa sana kwamba bidhaa hii haitafika Zambia ikiwa salama. So kwa ujumla wake kama jumuiya tumekuwa na mikakati mikubwa kuhakikisha kwamba vikwazo hivi tunavielezea na kuvitoa kabisa ili jumuiya iwe ni sehemu free kwa kila nchi mwanachama kuweza kufanya biashara na kufurahia kwamba kuwa ndani ya jumuiya ile.
Fatuma, tuna dakika kama mbili tu za kumaliza mazungumzo.
Muulize swali la mwisho afu tuage watazamaji.
Pengine tu picha hii inatoa mwelekeo gani wa Tanzania viwanda?
Kwa kweli kwanza niseme tu tumevutiwa sana kwa maandalizi makubwa ambayo Tanzania imefanya. Na hii inatuonyesha kabisa kwamba Tanzania sasa, kwa sababu SADC sasa tunakuja kupiga timu hapa. Tutakuwa hapa mwaka mzima mpaka mtatuchoka, mtasema sasa SADC hapana, nchi haiendi jamani, tunaomba SADC iondoke. Kwa hiyo hii inatupa picha kwamba Tanzania tutakuwa na mwaka mzuri sana kufanya kazi na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ni watu ambao wameonyesha ukarimu wa hali ya juu, wametupokea kwa hali ya juu, na sisi kama SADC na timu nzima tunafarijika sana, na tunaamini kwamba mwaka mzima utakuwa ni mwaka wenye heri na mwaka wenye fanaka, na kipindi ambacho Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuwa na kabidhi kifimbo cha uwenyekiti kwa nchi mwanachama mwingine, nadhani Tanzania itakuwa ni sehemu moja ya kumbukumbu kwamba mwaka 2019 Tanzania ilifanya kitu ambacho hakijawahi kufanyika.
Asante sana Dr. Johansein Rutaihwa, huyu ni mkuu wa idara ya viwanda na ushindani wa SADC. Na yote uliyosikia hapa ni utekelezaji wa mkakati wa sera ya viwanda ya SADC ya mwaka 2015 2063 ya kuzifanya nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC kuwa nchi za viwanda, ambao utasababisha uchumi kwa kila nchi husika kukua na hatimaye maisha kubadilika kabisa kwa kila mkazi wa ukanda huu. Na tunakuaga kutoka katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere hapa Dar es Salaam.
Na tutaendelea kupiga kambi hapa, tutakuwa tunakujuza kile ambacho kinaendelea mara kwa mara. Mimi ni Mbozi Katala, mwenzangu ni Fatuma Matulanga. Tuwe na siku njema, si ndivyo?
Kabisa sote, na wananchi wasikose kujitokeza kwa wingi kuja kushuhudia nini kinaendelea katika viwanja hivi, na ni fursa.
Shukrani.
Asante sana.
Haya. Mimi.